Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, bado twamzungumza Almasihu Dajjal, na masala tutakayoyazungumza sasa ni wafuasi gani wa Almasihu Dajjal, ni kina nani watakuwa ni wafuasi wa Almasih Ad-Dajjal. Pamoja na kwamba ndugu zangu tumezungumza kwamba Almasihu Dajjal ana fitna nyingi, kwa mfano fitna ya kuhuisha mashetani wakadai kwamba ni wazazi, fitna ya kuwa yuwatembea na moto na pepo, fitna ya kuamrisha mvua inyeshe na inyeshe, kuiamrisha ardhi itoe mimea na itoe, na kuzikataza zisifanye na zisifanye, pamoja na fitna nyinginezo, fitna ya kumpasua mtu, kumrarua nusu mbili, kisha baadaye akamhuisha mtu kama yule. Pamoja na kwamba hizi zote ni fitna anazo Dajjal, lakini itabakia ndugu zangu kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa basira, atawapa ilmu, hawatomfuata Dajjal na watauona upotevu wake, wataona kwamba huyu ni mtu hafai, hawatomfuata. Na kuna watu maalumu ambao ukisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad alipokuwa akimzungumza Dajjal, kuna watu maalumu Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam ndio watakaokuwa wafuasi wengi wa Ad-Dajjal. Wa kwanza Mtume alisema Mayahudi. Mayahudi wengi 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 watakuwa ni wafuasi wa Ad-Dajjal. Bal tuweza tukasema jeshi kubwa la Almasihu Dajjal ni Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas asema yatba'u dajjala min yahudi Asbahan 70,000 alaihim tayalisa. Mtume asema watakaomfuata Dajjal katika Mayahudi wa Asbahan, asema ni Mayahudi 70,000, na hawa Mayahudi wote watakuwa wana atayalisa. Atayalisa ni zile nguo ambazo Mayahudi huzivaa kwenye kichwa, nguo za kuonyesha kwamba wao ni watu wa dini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema Mayahudi 70,000 watamfuata. Ikiwa Mayahudi peke yake wa Asbahan na 70,000, utaona kwamba jeshi la Ad-Dajjal wingi wao watakuwa ni Mayahudi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema la yanzilanna ad-dajjalu Khur wa Karman fi 70,000 wujuhuhum kalmijani lmutraqa. Mtume asema Dajjal akienda akishukia hapa Khur na Karman, hii ni miji, akienda akishukia katika hii miji, Mtume asema jeshi lake itakuwa ni watu 70,000, na hawa 70,000 wote watakuwa vichwa vyao ni vidogo na hizi pua zao zitakuwa ni pua za mviringo, pua za mduara. Wote hawa watakuwa ni wafuasi wa Ad-Dajjal. Suali ambalo ndugu zangu twaulizana, kwa nini Mayahudi wengi wao watakuwa ni wafuasi wa Dajjal? Naam, Ukisoma katika vitabu vya Mayahudi, ukisoma katika vitabu vyao vinaashiria kuwa Almasihu Dajjali kwa itikadi yao ndiye Almahdi Almuntadhar. Kwa vitabu vyao yashiria kuwa wao wajua Almahdi Almuntadhar ni huyu, wakati sisi twajua Almahdi Almuntadhar ni mwingine, huyu atakuwa ni Almasih Ad-Dajjal. Kwa hivyo asli ya wao kumfuata kwa wingi ni ile itikadi watakayokuwa nayo ya kwamba huyu Almasihu Dajjal atakuwa ndiye Almahdi Almuntadhar kwa wao. Kwa hivyo kundi la kwanza watakaomfuata kwa wingi ni Mayahudi. Kundi la pili watakaomfuata kwa wingi Dajjal ni alkufaru walmunafiqun, makafiri na wanafiki watamfuata kwa wingi. Na tumeizungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad katika halaka iliyopita, tukasema Dajjal atakuja katika jabali la Uhudi, atasimama, atawaambia watu wake, na huku wauangalia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, atawaambia watu wake, atarauna alqasra alabyada, je, mwaliona lile jumba jeupe? Wale watu watamwambia naam. Watashuka ili waliendee hilo jumba jeupe ambao ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Watakapokuwa waenda, Mwenyezi Mungu ataleta malaika, malaika wale watakingawiza, hatoweza kuingia Dajjal. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, atatoka nje ya Madina, atawekewa hema. Baada ya kufungiwa hema, Mwenyezi Mungu ataifanya ardhi ya Madina itetemeke mara tatu. Hakutobakia munafiki mwanamume wala munafiki mwanamke, hakutobakia kafiri mwanamume wala kafiri mwanamke, wala hakutobakia mtu ambaye imani yake ina shaka, ila atatoka moja kwa moja, atakwenda mpaka katika hema la Dajjali, ataungana na yeye katika safari yake ya upotevu. Kwa hivyo hadithi hii imethibitisha kwamba miongoni mwa wafuasi wake ni wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, makafiri wanaume, makafiri wanawake, wote watakuwa ni wafuasi wa Almasih ad-Dajjal. Miongoni mwa wafuasi wa Almasih ad-Dajjal ni jahalatul a'rab, wale mabedwi wajinga, wale watu ambao hawakusoma, hawa watakuwa ni wafuasi wa Dajjal. Na katika halaka iliyopita, ndugu zangu, tulizungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba atamfuata mbedwi, atamwambia in ba'athtu laka abaka wa ummaka atashhadu anni rabbuka, je, nikimfufua babako na mamako utakubali kuwa mimi ni Mungu wako? Yule atamwambia naam. Atakwenda kwenye kaburi, ataipiga kaburi ile. Akiipiga kaburi ile, watatoka mashaitani wawili, shetani mwanamume na shetani mwanamke. Lakini mashaitani hawa sura zao itakuwa ni sura za babake na mamake. Wale mashaitani watamwambia yule kijana, ya bunayya ittabi'uhu innahu rabbuka, ewe kijana chetu mfuate, huyu ndiye Mungu wako. Na yule bwana atamfuata. Lau mbedui huyu angelikuwa ana dharratun min ilmin, lau angelikuwa ana ilmu kidogo, angelijua wazi kwamba huyu si Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu si awar na huyu ni awar. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa alama zake ni hii ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja, jahalatul a'rabi, watakuwa ni wafuasi wake wengi. Miongoni mwa wafuasi watakaomfuata Dajjal ni wale tuliowataja huku nyuma. Mtume asema ni watu ambao vichwa vyao ni vidogo na pua zao ni pua za mviringo. Hawa wote watamfuata Ad-Dajjal. Mtume katika hadithi asema, inna ad-dajjala yakhruju min ardhin bilmashriqi yuqalu laha Kharsan yatba'uhu aqwamun kaanna wujuhahum almijanu lmutraqa. Mtume asema watakomfuata Dajjal ni watu, Dajjali atatoka upande wa mashariki, sehemu ambayo yaitwa Kharsan. Mtume asema watakaomfuata ni watu ambao pua zao zina mviringo na vichwa vyao ni vidogo. Miongoni mwa wafuasi wa Almasihu Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi kuwa ni wanawake. Wanawake watakuwa ni wafuasi wengi. Katika wafuasi wengi wa Dajjal, sehemu kubwa itakuwa ni ya wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika pitapita za Dajjal atafikia mahali hatoingia kwenye kijiji, wanawake wataketi kwenye kijiji wamtaje Dajjal. Mwanamke atatoka atakwenda kwa rafiki yake, atamwambia yule rafiki yake, twende kwa huyu ambaye kwamba twasikia ametoka. Watatoka wamfuate mtu kama yule, wakifika watakuwa ni katika wafuasi wake. Yote haya ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kuwa ni katika watu ambao watamfuata ad-Dajjal. Na tumetangulia kusema yote haya yatafanyika katika siku 40 peke yake, lakini siku moja ya kwanza ni kama mwaka, siku ya pili ni mwezi, siku ya tatu ni kama wiki. Ndugu zangu, tumemzungumza Dajjali vya kutosha. Suali ambalo kwamba litakuja, kaifa najatu min fitnatihi, tutaokoka vipi na fitna ya ad-Dajjal? Tufanye nini ili tuokoke na fitna ya Dajjal? Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu atakikaniwa Dajjali akidhihiri kama leo ashikamane nayo ni al-ibtiadu an liqaihi, ni mtu akae mbali asikutane na ad-Dajjal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imran ibn Husain, Mtume Muhammad asema, man samia bid-dajjali falyan'a anhu, yoyote atakayemsikia Dajjali basi akae mbali na Dajjal. Fa wallahi inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yadhunnu annahu mu'minun fayatba'uhu mimma yub'athu bihi min ash-shubuhat. Mtume asema mtu atakaposikia Dajjali amedhihiri, basi mtu yule akae mbali, asende kwenda kukutana na Dajjali. Mtume asema waweza ukajidhania una imani, lakini ukitoka ukenda ukimuona kwa ile shubha aliyonayo na yale mambo ya urongo na udangamanifu alionayo, ukitahamaki na wewe umekuwa ni katika wafuasi wa ad-Dajjal. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ametufundisha atakayesikia Dajjal amedhihiri, basi ajaribu kadri atakavyoweza ajikimbize, asiwe karibu na ad-Dajjal. Na ndio katika hadithi ya Ummu Sharik ambayo tumeizungumza katika halakati zilizotangulia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, la yamfiranna nnasu min ad-dajjali ila aljibal, Dajjali akidhihiri watu watakimbia waende wakajifiche kwenye majabali, wakajifiche kwenye mapango, ili Dajjali asiweze kuwatatiza watu kama hawa. Kipindi hichi ndugu zangu kutakuwa na khalifa. Kipindi hichi khalifa atakayekuweko atakuwa ni Al-Mahdi, na ndicho kipindi ambacho watu itawalazimu waende wakajifiche ili Dajjali asiweze kuwasumbua na kuwaharibia dini yao. Katika mambo yatakayosaidia ndugu zangu, Dajjali atakapodhihiri ni al-istighathatu billah, ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu akuepushe na fitna yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotangulia ya Abi Umama al-Bahili, Mtume asema faman ibtuliya binarihi falyastaghith billah, atakayeonjwa akaingia katika moto wa Dajjal, basi amuombe Mwenyezi Mungu amuokoe na moto kama huo. Hili ni jambo la pili ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ili tujikinge na Dajjali tulifanye. Jambo la kwanza ambalo Mtume ametuamrisha, tujaribu kadri tutakavyoweza tusiwe karibu na yeye, tusikutane na yeye. Jambo la pili ambalo Mtume ametuamrisha ni al-istighathatu billahi, ni kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu katika mambo yatakayosaidia zamani mwanadamu akikutana na Dajjal ni asome zile aya 10 za Suratul Kahfi, azihifadhi, azisome. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyopokewa na Abu Darda yuwasema, man hafidha 10 ayatin min Suratil Kahfi usima min fitnati Dajjal. Mtume asema yoyote atakayehifadhi aya 10 katika Suratul Kahfi akawa yuwazisoma aya kama hizi, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na fitna ya Almasih ad-Dajjal. Hizi aya 10 ni zipi? Ni kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. Hizi ni aya 10 ukizisoma zamani Dajjal atakapokuwa amedhihiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na fitna yake na atakuhifadhi na shari yake. Suali ndugu yangu ambalo kila mmoja huenda akajiuliza, kwa nini aya 10? Kwa nini ni hizi aya 10 za Suratul Kahfi? Kwa nini isiwe ni aya nyingine? Wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, wana akwali mbalimbali katika kwa nini ni aya 10 za Suratul Kahfi. Miongoni mwa akwali zao ni kwamba vijana hawa ambao walikimbia Ashabul Kahfi, ambao walikimbia utawala wa dhulma, utawala wa ataghia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa vijana kama hawa na akamuangamiza yule mfalme aliyekuwa ataka kuwadhuru vijana kama hawa. Katika hizi aya 10 za Suratul Kahfi, ndani Mwenyezi Mungu ametaja kisa cha ajabu, kiswa cha vijana ambao aliwaokoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya ajabu. Vijana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia ikawa ni ujubatu zaman, wakawa ni ajabu ambayo itabakia ila yaumi lqiyama. Muislamu anapokutana na Dajjal, anapozisoma hizi aya 10 za Suratul Kahfi, ni sawa na kujipigia fali, ili kama namna Mwenyezi Mungu alivyowaokoa hawa vijana kwa njia ya ajabu wasiweze kudhuriwa na mfalme kama ule, basi na Mwenyezi Mungu amuokoe na yeye ili asidhuriwe na Dajjali kama yule. Miongoni mwa mambo yanayosaidia zamani mtu anapokutana na Dajjal, mbali na kusoma aya 10 za Suratul Kahfi, ni aisome Suratul Kahfi yote. Kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man qaraa Suratul Kahfi kama unzilat thumma adraka ad-dajjala lam yusallat alayhi au lam yakun lahu alayhi sabil, shakku rawi. Mtume asema yoyote atakayeisoma Suratul Kahfi kama namna ilivyoteremshwa, kisha kwa bahati akapambana na Dajjal, basi Mwenyezi Mungu atamjalia Dajjal asimdhuru mtu kama huyu, hatokuwa amesalitiwa juu yake, hatoweza kumuathiri mtu kama huyu kwa sababu ya kuisoma Suratul Kahfi yote. Miongoni mwa mambo yatakayosaidia zamani, ndugu yangu Muislamu, utakapopambana na kiumbe kama huyu Dajjal, ni kukimbia katika Alharamaini Sharifain. Ukimbilie imma katika msikiti wa Makka au ukimbilie katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya hadithi tuliyoizungumza ya kuwa Dajjali haingii Makka wala haingii Madina. Ikiwa umeona fitna ya Dajjali imeanza na una namna ya kukimbilia ukaishi Makka au Madina, uishi katika haram ya Makka au haram ya Madina, kimbilia, kwa sababu hatoweza kufika maeneo kama hayo. Miongoni mwa mambo yatakayomsaidia Muislamu zamani atakapopambana na kiumbe kama huyu ni kumuomba Mwenyezi Mungu na fitna ya Dajjali katika mwisho wa swala. Twajua sisi ndugu zangu kwamba mtu anaposwali, anapofika tahiyatu ya mwisho, akimaliza innaka hamidun majid, kuna dua ambayo ni muhimu mtu ailete. Dua hii miongoni mwa mambo unayomuomba Mwenyezi Mungu ni akukinge na fitna ya Dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi nnari wa min fitnati almahya walmamati, kisha wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na fitna ya almasih ad-dajjal. Miongoni mwa mambo ndugu zangu yatakayomsaidia Muislamu zamani atakapopambana na almasih ad-dajjal ni kumjua almasih ad-dajjal. Tutamjuaje almasihu ad-dajjal? Tutamjua almasihu ad-dajjal kwa kumzungumza sana. Kila tukimzungumza na kila tukiwaeleza watu, watu watamjua almasihu ad-dajjal ni nani. Kwa sababu ndugu zangu, Mtume katika halaka za nyuma tumetaja hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Dajjal atatokea kipindi ambacho watu watakuwa hawamtajitaji tena. Mwida watu wamtaja, mwida watu watahadharishana kwenye mimbar kwamba kuna kiumbe kama huyu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatotokea. Lakini kikifika kipindi watu wakiwa hawamtaji tena Dajjal, watu watakuwa hawamjui, hicho ndicho kipindi ambacho Dajjal atadhihiri. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, hadithi ya As-Sa'b ibn Jathama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yakhruju ad-dajjalu hatta yadhhala an-nasu an dhikrihi, Dajjali hatotokea ila kipindi ambacho watu wameghafilika, hawamtaji tena, mashekhe Hawawaelezi watu Dajjali ni nani. Makhatibu hawawaelezi watu kwenye mimbar Dajjali ni nani. Waalimu wa madaris hawawaelezi wanafunzi wao Dajjali ni nani. Ndani ya majumba wazazi hawawaelezi watoto wao kuhusu Dajjali ni nani. Hicho ndicho kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Dajjali atatokea. Katika mambo yatakayomsaidia Muislamu na Dajjali asiwezi kumdhuru ni atasalluhu bililmi shar'i. Ilmu iwe ndiyo silaha yako. Zamani itakapokuwa ilmu ndio silaha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na fitna ya bwana kama huyu. Kivipi ilmu itakuwa ni silaha yako? Tumezungumza hadithi nyuma, hadithi ya Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Dajjali atakapodhihiri, wakati yuwapoteza watu, atakwenda mtu mmoja katika watu wenye ilmu, watu wenye imani thabit. Yule bwana akifika, Dajjali atamuuliza, atashhadu anni rabbuka, je, washuhudia kuwa mimi ni Mola wako? Yule bwana atamwambia la, katika siku zote hakuna siku ambayo akili yangu, busara zangu zina utulivu kama leo, na mimi nashuhudia kuwa wewe ni Dajjal ambaye Mtume Muhammad ametutahadharisha. Dajjal atawageukia watu wake, atawaambia, muangalieni mja wangu huyu, yuwa ni kufuru, muangalieni mja wangu huyu, nitamuua kisha nitamhuisha. Ataamrisha, atakatwa nusu mbili, kisha atawaambia watu wake, sasa namfufua. Yule bwana ghafla mwili wake utakamilika na atasimama. Dajjal atamwambia, umeona, nimekuua na nikakufufua. Je, washuhudia kuwa mimi ni Mungu wako? Yule bwana atamwambia, la, mimi nashuhudia kwamba wewe ni Dajjali na mimi nashuhudia kuwa wewe ni fitna Mwenyezi Mungu ameileta katika wajhul ardhi. Kwa hivyo hadithi hii ndugu zangu yathibitisha kwamba mwenye ilmu ambaye amemsoma Dajjal, ambaye imani yake ni thabit, ambaye hana nifaki katika moyo wake, hata akafanyiwa nini na Dajjali, fitna ya Dajjali haiwezi ikamdhuru. Kwa hivyo miongoni mwa mambo yatakayomsaidia Muislamu na fitna ya Dajjali ni atasalluhu bililmi alshar'iyyi, ni silaha yake iwe ni ilmu ya kisheria. Zamani atakapoisoma yeye atakuwa amesaidika na fitna ya mtu kama huyu. Zote hizi ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametaja ni miongoni mwa fitna za Almasih ad-Dajjal. Ndugu zangu Waislamu, insha Allahu halaka ijayo itakuwa twamalizia kumzungumza Almasihu ad-Dajjal mpaka kuangamia kwake na mpaka kufa kwake. Tuje tuanze kumzungumza Sayyiduna Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.